Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mashabiki bana kumrushia maneno ya matusi mwanadada Shilole. Hii ni baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia Romy 3D, na kuvuta kibenteni mwingine na kuanza kumwagia sifa kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba huyu sasa aliye naye ndiyo sahihi kuliko yule ambaye ametoka, na kusema kwamba yeye ni ngumu kurudia matapishi ambayo ameyatapika, ikiwa na maana ya kwamba ni ngumu sana kurudiana na Romy 3D, muda wake umeshakwisha. Sasa huu ni muda wa huyu mwingine ambaye alikuwa naye, na kusema kwamba ni mwanaume ambaye atampenda kuliko wanaume wote ambao ameshakuwa nao. Lakini kitu ambacho amemtahadharisha ni kwamba inatakiwa asilewe na umaarufu kama hawa wengine ambao wamepita, wamekuwa ni watu ambao wakilewa sana umaarufu na pesa ambazo walikuwa wakizipata kutoka kwa mwanadada Shilole na kuanza kujitengenezea mazingira ya kuanza kumdhalau. Endapo kama atamdhalau basi hata sita kumfukuza mara moja. Na ikumbuke tu mwanadada Shilole alishawahi kuzungumza kusema kwamba hivi sasa hataki wanaume ambao wamemzidi umri. Hii ni kutokana na tayari ameshajipata, lengo na nia hivi sasa hataki kuendeshwa na mahusiano. Sasa na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akichukua benteni, kwa maana kwamba yeye ndo anataka awaendeshe yeye mwenyewe, na ndio maana anasema kwamba mwanaume yote ambaye atakayekuwa naye hivi sasa, huyu kibenteni ambaye atakayekuwa naye, endapo kama ataonekana kwamba anataka kumuendesha Shilole, basi sidhani kama ataendelea kudumu naye, kwa sababu yeye hataki kuwa na mwanaume ambaye atakayemuendesha, ila yeye anataka kuwa na mwanaume ambaye yeye ndiyo amuendeshe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki wamezungumza maneno mengi sana baada ya mwanadada Shilole kuanza kuzungumza kauli kama hizi za kumsifia huyu kibenteni wake mpya na kusema kwamba ni bora zaidi ya hao wengine wote ambao wameshawahi kupita kwake, na kusema kwamba hatampenda siku zote. Sasa baadhi ya mashabiki bana ameanza kumzungumzia mwanadada Shilole na kusema kwamba haya ambayo anayafanya kiukweli aone kwamba ni laana, na kusema kwamba mtu mzima bwana kutoka na watoto wadogo, hii inakuwa kama vile laana hivi, kwa maana kwamba unakuwa unawamwagia lazi, haoni kile ambacho anakifanya kama vile sio kitu kizuri, kwa sababu mwanadada Shilole bana ana watoto wakubwa sana. Sasa hawa watoto huwa wanasoma picha gani kutoka kwa mama yao, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye alidhalilisha kila siku kwa mtu wa kijamii, amekuwa na mwanaume huyu tena umri wake unakuwa mdogo, alafu anaachana naye. Kwa hiyo ukweli ni kwamba sio kitu kizuri kwa mdada mtu mzima kama huyu kujidhalilisha kwa mtu wa kijamii na kuwa na watoto wadogo. Tena amekuwa akijisifia kusema kwamba yeye anakuwa akiwachukua watoto wadogo ili yeye awaendeshe. Ni kitu ambacho kama vile sio kizuri hivi kwenye tamaduni, lakini vile vile kwenye imani ya kidini ya Kiislamu. Hiki ambacho anakifanya bwana sio kitu kizuri mwanadada Shilole, na kusema kwamba haya ambayo anayafanya imekuwa kama vile laana hivi, kwa maana kwamba mwanamke ukiwa mtu mzima alafu kudhalilisha kwa watoto wadogo kiukweli ni laana, na hii laana bana itaendelea kumtafuna mwanadada Shilole siku zote. Haya ni maneno amezungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni kutokana na mwanadada Shilole kuanza kumsifia huyu kibenteni wake mpya na kuonekana kwamba anampenda kuliko wote. Lakini hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, baada ya mwanadada Shilole kutengeneza mazingira ya kuvuta huyu kibenteni wake mpya, bwana mkubwa Romy 3D bwana amekuwa akilalamika sana kumlalamikia Shilole kusema kwamba ana stahiki zake ambazo anazidai kutoka kwa Shilole, lakini Shilole amekuwa ni mtu ambaye akizing'ang'ania na kusema kwamba atamfikisha mahakamani ili aweze kuripoti juu ya yeye kudai stahiki zake aweze kujipatia kutoka kwa mwanadada huyo Shilole, kwa maana kwamba kuna utaratibu ambao alikuwa akiuendesha yeye na Shilole wakati wapo kwenye mahusiano, na tokea ameachana na Shilole, Shilole ameonekana kwamba ule utaratibu kama vile anatengeneza mazingira ya kuvunja na kutaka kujipatia zile stahiki za bwana mkubwa Romy 3D aweze kuzing'ang'ania yeye mwenyewe, yale ya kuwa maandiko ya dini yanasema kwamba endapo kama watu wapo katika mahusiano wamefunga ndoa alafu hawakuzaa mtoto hata mmoja, zile mali ambazo zitakazokuwa zimepatikana inabidi wagawane, lakini kama amezaa mtoto basi zile mali zinakuwa ni za mtoto. Sasa Romy 3D bwana na mwanadada Shilole hawakuzaa mtoto hata mmoja, na ndio maana Romy 3D kama vile ni haki yake kudai kutoka kwa mwanadada Shilole hiki ambacho anadai kwamba ni stahiki yake, kwa maana kwamba tokea kipindi ambacho yuko na Shilole walijitafuta kwa pamoja. Kwa hiyo hata huu mgawa food kuna mchango na asilimia ambazo anazo bwana mkubwa Romy 3D bwana. Japokuwa siku ya jana pia tuliona baadhi ya wasanii mbalimbali wakimuunga mkono Romy 3D, lakini wengine wakimshushua kusema kwamba mwanaume bwana kulilia mali kutoka kwa mwanamke sio kitu kizuri, ni bora Romy 3D angeendelea kujitafuta bwana, kwa sababu wanaume wengi ambao wamepita kwa mwanadada Shilole, ikiwa bwana mkubwa Uchebe alipoachana na Shilole hakuwahi kuzungumza hivi, aliishi na maisha yake. Lakini vile Nuhu Mziwanda japokuwa alizungumza mengi sana, lakini hakuwahi kuzungumza juu ya stahiki zake kutoka kwa mwanadada Shilole. Lakini baadhi ya mashabiki pia wamemtetea Romy 3D na kusema kwamba ukiona mtu analalamika ujue kuna ukweli hapo, mbona hao ambao wamepita kwa mwanadada Shilole hakulalamika chochote? Kwa hiyo huenda labda Shilole anatengeneza mazingira ya kumdhulumu bwana mkubwa Romy 3D, na ndio maana bora aende mahakamani aende kupata stahiki zake juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini kwa mwanadada Shilole mpaka hivi sasa kama vile hasikii wala haoni kile ambacho kinaendelea.
Tuliona siku ya jana aliposti picha ikiwa na mashangazi wenzie wakiwa wanakula la hapo kwenye mgahawa wake wa Chichi Food, huku akionekana kwamba kama vile Shilole akiwa na furaha sana akiwa na dance na kucheza na hao mashangazi wenzie. Kwa hiyo watu wengi wameanza kumrushia maneno Shilole kuonekana kwamba anachokifanya sio kitu kizuri bwana. Kwanza anatengeneza mazingira ya laana kutembea na watoto wadogo, lakini pia ampe staili zake bwana mkubwa Romy 3D ambazo anamdai kuliko kutengeneza mazingira ya kuwa na vitu ambavyo au kuwa na mali ambazo sio za kwako, kwa sababu mtu anapoendelea kusononeka na kuhuzunika mali zake ambazo amezitolea jasho huenda zikakuponza bwana, siku moja zikakupotea bila wewe mwenyewe kujijua, kwa maana kwamba unaweza ukapata laana ambayo sio nzuri. Kama ni kweli Romy 3D anamdai mwanadada Shilole, basi Shilole ni wakati wake hivi sasa kumrudishia Romy 3D stahiki zake ili aendelee kuishi na maisha yake na huyu kibenteni wake mpya ambaye anamsifia kwa mtandao wa kijamii. Imeonekana kwamba kama mashabiki wamechukizwa na kuanza kumrushia matusi mwanadada Shilole, kuonekana kwamba ana laana juu ya haya ambayo anafanya. Nasema kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Shilole unaona kwamba yuko sahihi kwa upande wake kwa hichi ambacho anakifanya kuwa na vibenteni, au unaona unaungana na wale ambao wanazungumza kusema kwamba mtu mzima kutembea na watoto wadogo ni laana. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Shilole ni sahihi kwa upande wake, au kama unaungana na wale ambao wanaamini kwamba anachokifanya ni laana na itamtafuna siku moja. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana na video ya hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata fursa zetu zote ambazo kuna trend Baba Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwana kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kaza una trend Baba Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kusupport, kwa kubonyezea neno lililoandikwa subscribe, maana tutakuwa tunapata mfululizo wa habari zetu zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania kila siku. Baki nasi for more update. Ciao.